Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize. Harmonize bwana ameamua avunje ukimya kuhusiana na sakata ambalo linaendelea huko mitandaoni na sehemu tofauti tofauti kuhusiana na issue inayomhusu ANJELLA. Bwana ANJELLA amezungumza mambo mengi sana. ANJELLA alizungumza mambo mengi sana na kwamba yote hayo ni kwamba chanzo ilikuwa anataka kuvunja mkataba pale KONDEGANG, lakini kulikuwa kuna vitu ambavyo vinaendelea vilikuwa havi make sense na watu wakawa wameshaanza kujaji wakidai kwamba inavyoonekana ni kwamba Harmonize hataki kumpa termination contract huyu binti ANJELLA. Hivyo basi ndio maana ANJELLA amekuwa akilalamika na kuna vitu vingi sana vya ushahidi ambavyo ANJELLA anavyo anatamani aviweke wazi, lakini watu wakawa wanamlaumu sana Harmonize kwamba Harmonize ukizingatia katika historia yake ya maisha, mambo ambayo ameshawahi kupitia huko zamani, na ukiangalia sasa hivi vitu ambavyo vinamtokea ANJELLA, inakuwaje tena ya mambo ambayo yeye ameyapitia anayafanya tena kwa ANJELLA kwa kumnyima termination contract. Sasa lengo ni nini? Watu wakawa wanaanza kuspeculate kwamba je, Harmonize anataka ANJELLA alipe fedha ili kujitoa katika lebo yake ya Konde Music Worldwide au la? Sasa Harmonize bwana ameamua kuvunja ukimya na kuzungumza kuhusiana na hiyo issue, ambapo Harmonize bwana ameamua kuvunja ukimya. Harmonize bwana kuna vitu ambavyo amevifanya, ni kwamba ameamua avunje ukimya kuhusiana na sakata ambalo linahusiana na ANJELLA kujitoa katika lebo ya KONDEGANG baada ya tetesi juu ya taarifa za kuondoka na kuvunja kwa mkataba wa kati ya msanii ANJELLA na record label ya KONDEGANG. Hatimaye bosi wa lebo hiyo Harmonize amefunguka kwa mara ya kwanza juu ya uvumi wa taarifa hizo. Kupitia Insta story yake, Harmonize ameeleza kuwa alikutana na ANJELLA akiwa amekata tamaa na alimsapoti na kusapoti kipaji chake kadri alivyoweza bila kumdai hata senti moja. Hivyo kama kuna anayeweza kuendeleza kipaji chake itakuwa ni faraja kwake. Hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Harmonize. Harmonize hapa aliandika hivi, ngoja ninukuu hapa. Amesema kwamba nilikutana na ANJELLA akiwa amejikatia tamaa, akiwa na ndoto kichwani, sikujiangalia nina kiasi gani, niliamini kwa kuwa wapo watu wengi wananisapoti bila kuwalipa senti 5, basi watasapoti kipaji cha Sister ANJELLA. Nilichoangalia ni ndoto hasa za mtoto wa kike. Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, najua kuna wenye uwezo mkubwa kunizidi. Ukizingatia nimeanza juzi, kama kuna anayeweza kuendeleza kipaji chake ni faraja kwangu, asisite kujitokeza. Puuzia siasa za kusema sijui na mdai mahela, never asked her even 1 cent. Bwana ameandika hivyo Harmonize akidai kwamba watu wapuuzie maneno ambayo au rumors ambazo zinasambaa kwa mitandaoni kwamba Harmonize anataka kumdai ANJELLA ili ajitoe katika lebo hiyo ya KONDEGANG. Ni kwamba yeye Harmonize hamdai ANJELLA hata senti moja, na yeye amemsaidia ANJELLA kwa kuwa tu alimuona ANJELLA alikuwa na kipaji na alikuwa ameshakata tamaa ANJELLA yeye mwenyewe, hivyo Harmonize akaamua amsupport. Na hivyo Harmonize ametoa fursa kwamba iwapo kama kuna mtu ambaye atataka kumsupport au kuendeleza zaidi kipaji cha ANJELLA, basi aweze atumie hiyo fursa. Pia vile vile page nyingine kibao huko mitandaoni nazo pia zimeposti kuhusiana na hilo. Kuna page hapa ameandika kwamba mwimbaji star wa Bongo Flava Harmonize ambaye mida hii anatamba kwa albamu yake mpya kabisa ya Made for Us amefunguka kuhusu yeye na mwimbaji ANJELLA usiku wa kuamkia leo kupitia Instagram yake na kuweka wazi kuwa mtu yoyote anayeweza kuendeleza kipaji cha ANJELLA asisite katika kujitokeza au kufanya hivyo. Pamoja na kwamba Harmonize hakuweka wazi kwenye posti hiyo kwamba KONDEGANG wameachana rasmi na ANJELLA, haya ni mengine ambayo ameandika. So hivyo ndivyo vitu ambavyo vimehappen, lakini pia vile vile ni kwamba kuna posti nyingine zimesambaa ambapo ameandika hapa, kuna title hapa imeandikwa kwamba simdai ANJELLA hata senti moja.
Ni maneno ya Harmonize, watu wamekuwa wakimnukuu kwa mitandaoni kwamba kupitia Insta story yake Harmonize amevunja ukimya juu ya sakata la ANJELLA. Harmonize ameweka wazi kwamba amefika muda ameshindwa kuendeleza au kusapoti kipaji cha ANJELLA, hivyo yoyote yule mwenye uwezo anaruhusiwa kumshika mkono msanii huyo bila pingamizi. Harmonize amemalizia kwa kuandika kuwa hajawahi kusaini malipo yoyote kutoka kwa ANJELLA kama malipo ya kuachana na lebo hiyo na kuziita kuwa hizo ni siasa tu. So ni kwamba inavyoonekana kwa namna moja au nyingine, inavyoonekana lakini ni kwamba ANJELLA bwana hana mkataba pale KONDEGANG. Japokuwa yeye mwenyewe amedai kwamba yeye anataka kuvunja mkataba na KONDEGANG, lakini watu kwa mujibu wa hii posti hapa ya Harmonize inaonekana kama vile binti pale KONDEGANG hana mkataba nao kwa namna moja au nyingine. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea, lakini watu wengi sana kiukweli wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa nataka nisome baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kwa mfano hapa kuna mtu amesema kwamba bwana, kiukweli mpaka tupige kelele ndo unaamua kumwachia mtoto wa watu. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa King Mapesa anasema kwamba kiukweli mziki ni biashara, kama halipi achana na, kama hailipi achana nayo. Sasa wasanii amewasaidia kwa uwezo wake, hapo ilipofikia wajisukume wenyewe, sijaona tatizo hapo. Huyu amekuja kusema kwamba mziki ni biashara na kama msanii ambaye uko naye katika lebo akulipi, yani atengenezi fedha, basi hamna haja, hamna budi kuachana naye. Na pia vile vile inavyoonekana ni kwamba Harmonize ameshawasaidia sana mpaka hapo alipofika. Huko palipobaki wapambane wenyewe. Huyo ni King Mapesa ndio ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Hans 1330 amesema kwamba bwana, ila mimi ninachoamini mpaka sasa hivi Tanzania tuna wasanii wawili, Roma na Nay wa Mitego. Hao wengine wote wapigaji, wazee wa raia miakabuku, tunawasapoti sisi, hawajawahi kusema kero zetu hata moja. Kila mmoja anaimba mapenzi, pombe. Kiukweli hawa watu hawako serious. Bwana, maoni yao ya Watanzania juu ya hii issue. Kuna mtu hapa anaitwa Tony Designer TZ anasema kwamba kiukweli amefanya alipoweza. Kuna watu ni kuongea tu, hata buku hawakupi. Okay, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba kiukweli ambao hatumuelewi ni wale wenye chuki, hawatomuelewa ni wale wenye chuki naye. Wamekuja kuandika hivyo kwamba kama kuna mtu ambaye hatomuelewa Harmonize na support ambayo ameifanya kwa wasanii hawa, basi ni mtu ambaye ana chuki naye. Kuna mtu mwingine hapa amesema, huyu hapa anaitwa Baba wa Mbura, amesema kwamba kiukweli jamaa ametisha sana, inatosha kama ni msaada ameshatoa. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, kiukweli huyu jamaa kwanza kabisa mimi nasema kwa jinsi ANJELLA alivyokuwa mpaka sasa hivi hata sura yake imeonekana, basi Harmonize abarikiwe. Huyu anaitwa Star Girl 374. Bwana, watu wanasema kwamba kwa jinsi ANJELLA alipokuwa mpaka sasa hivi juhudi za Harmonize zinaonekana mpaka ANJELLA sura yake tu imebadilika. So ukiwa kama mdau pia wewe weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.